Madaktari wa upasuaji wamepigwa na mshangao wa mwaka pamoja na butwaa isiyoelezeka, na hiyo ni baada ya kupata takriban kilo 1 ya misumari, visu, pisipisi pamoja na komeo katika tumbo la mgonjwa mmoja ambaye amepelekwa hospitalini kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi akilalamika kuwa anaumwa tumbo. Vyombo vya habari katika taifa la Lithuania vimesema kuwa madaktari wa upasuaji katika hospitali ya chuo kikuu cha Klaipeda walipata kisu kirefu cha sentimita 10 katika tumbo la mtu huyo ambaye hivi karibuni tu alikuwa ameamua kuacha kunywa pombe, na inawezekana pengine labda amekuwa akivimeza vyuma hivyo katika kisa cha tofauti. Daktari wa upasuaji Sarunas Geldenas amekiita kisa hicho kama ni tukio la ajabu na la kipekee katika kazi yake ya udaktari. Katika nakala kwa lugha ya Kilithuania ambayo imechapishwa, ameonyesha beseni ambalo linatumika katika chumba cha upasuaji lililojaa vitu vyenye vyuma baada ya operesheni ya dharura iliyochukua takriban masaa 3. Mtu huyo aliletwa na gari la wagonjwa akiwa na maumivu makali ya tumbo katika hospitali hiyo katika pwani ya bahari ya Baltic. Hata hivyo, taarifa zaidi zinasema kuwa baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji huo pamoja na huduma nyingine za kiafya, kwa sasa anaendelea vizuri. Pengine unaweza ukajiuliza ama ukawaza ama pengine usiamini kile ambacho umekisikia ama kukiona, lakini hali ndivyo ambavyo imekuwa. Kuna visa vingi ambavyo vimekuwa vikijitokeza kuhusiana na watu kukutwa na vitu mbalimbali tumboni mwao. Mwingine anakutwa na kijiko na wengine vitu tofauti tofauti. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote kwa ajili yako wewe hapo.